Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 94,500, sawa na hekta milioni 94.5. Kati ya hizo, takribani hekta milioni 48 ni misitu.
Shamba hili lina eneo la hekta 135,900.
Kati ya hekta milioni 48, hekta milioni 28.0 ni hifadhi ya maji, ardhi na bioanuwai. Hekta milioni 20 zilizobaki ni misitu na mataji wazi ambayo uvunaji unaruhusiwa kisheria. Kuhusu manufaa kwa vijiji vinavyopatikana na misitu, Mwongozo wa Usimamizi Shirikishi wa Misitu JFM utazingatiwa kutoa michango ili vijiji vinufaike na rasilimali ya misitu.
Naitwa Joyce Maola, ni muuguzi mfawizi wa zahanati hii ya Matanana. Zahanati ilijengwa kwa msaada wa kwanza wanakijiji walichangia nguvu zao, pili kuna taasisi zilizochangia, kuna misitu walichangia kwa asilimia kubwa tu kwa hii zahanati, alafu pia kuna halmashauri ilichangia, na pia kuna taasisi moja iko hapa inaitwa Moyo kwa Moyo, ni kama kituo cha kulelea watoto yatima, nao pia walichangia. Hii zahanati kwa kweli imeleta manufaa makubwa kwa wanakijiji, kwa sababu kabla ya hapo hapakuwa na zahanati yoyote hapa, na kijiji hiki kina watu wengi sana, zaidi ya 3,700. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kutibiwa ni sehemu tofauti tofauti, walikuwa wanatumia gharama zao kwenda kutibiwa, lakini baada ya kujengwa hii zahanati kwa kweli imeleta msaada mkubwa sana. Na hii zahanati inatoa huduma nyingi tu, ikiwepo huduma ya mama na mtoto, huduma nyingi tu zinatolewa hapa. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kwa wanakijiji wa hapa.
Kwa jina naitwa Fatuma Mbedule, mkazi wa kijiji cha Matanana, kata ya Bumilayinga. Zahanati yetu iko vizuri, wahudumu wetu wako vizuri na wagonjwa wetu wanapokelewa vizuri, huduma zao ni nzuri, wamama pia waliojifungua wako vizuri, hatujawahi pata matatizo yoyote, na wagonjwa hakuna aliyepata tatizo lolote tangu anafika hapa kuhudumiwa, tangu zahanati inaanza. Kwa kweli wahudumu wetu wako vizuri na wanakijiji wana ushirikiano mzuri pia na wahudumu, kuandaa mazingira vizuri ili zahanati yetu ikae vizuri. Na kunufaika kwetu kwa zahanati, manufaa ni mengi, kwa sababu vifaa vipo, madawa ukija yapo, huduma zao ni nzuri. Faida zingine kutokana na zahanati. Zahanati yetu tulifadhiliwa na watu wa misitu Sawili na nguvu ya wananchi wa Matanana. Tulishirikiana vizuri kabisa kufanya kazi mpaka hapa zahanati yetu iko vizuri. Na misitu Sawili, faida zetu tunazozipata kutoka kule: mbao, kuni, ajira na mambo mengine mengi, barabara safi kabisa. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mzuri kabisa.
Vijiji vinavyopakana na misitu ya asili ya serikali inayovunwa vinanufaika kwa kuzingatia uendelezaji wa rasilimali za misitu na ufugaji nyuki pamoja na kuchangia mipango ya maendeleo ya huduma.
Mimi naitwa Mwalimu Albert John Mkolo, mkuu wa shule Bumilayinga Sekondari katika wilaya ya Mafinga mji, mkoa wa Iringa. Nimehamia hapa toka mwaka 2013 kama mkuu wa shule nikitokea Mgololo nikiwa kama mkuu wa shule pia. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nikawa nimekuta mazingira magumu kidogo, lakini hata hivyo tumejitahidi kuboresha kwa nafasi yetu kushirikiana na watu wa misitu. Lakini shule hii ilijengwa mwaka 2007, lakini kwa nguvu za wananchi pamoja na watu wa misitu kusaidia, kwa kuwa wao ni muhimili mkubwa wa maeneo yetu haya. Lakini pia kwamba katika shirika hili la misitu, tuseme kampuni ya misitu imesaidia mambo kadhaa kwa shule yetu. Kwanza katika kuanza kujengwa, imejengwa kushirikiana nao, kwa maana wao wamesaidia kusomba matofali kutoka hapa mpaka Nzivi is almost kilomita 43. Kwa hiyo wameweza kushiriki na wananchi kwa pamoja. Kwa hiyo matofali walikuwa wanabeba kule. Lakini sio hilo tu, bado wameweza kusaidia kuijenga ile hostel kwa kushirikiana na shirika la TASAF. Hostel ile wamejenga, lakini pia kwamba wametoa usafiri kwa ajili ya kusomba tofali hizo mpaka inafikia kuisha kwake na watoto kuhamia. Lakini sio hilo tu, pia kwamba wameweza kuleta boza kwa ajili ya maji wameleta. Kwa hiyo maji hapa ilikuwa ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana kuyapata, sababu ilikuwa ni huko mtoni, lakini muda mwingine wakati tunajenga maji yalikuwa yamekauka. Kwa hiyo wanatoa huko kwao kwenye kampuni wanaleta maji hapa. Na pia wameweza kusaidia baada ya shule sasa kujengwa, inahitaji maabara, lakini maabara inahitaji vifaa. Kwa hiyo wakawa wana uwezo mkubwa wa kutengeneza meza za maabara. Kwa hiyo wametengeneza meza 9 za maabara na viti vyake 55. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vinatumika, viko maabara huko. Kwa hiyo tunaweza kaenda kuviona kwa baadaye kidogo. Lakini sio hilo tu, wakati wa kujenga maabara yetu mpya ya mwaka 2014 baada ya rais 2015 baada ya rais kutangaza kwamba lazima shule zote ziwe na maabara ya kutosha. Kwa hiyo na wao wakaunga mkono kwa juhudi zao, wakatubebea mawe kwa kutumia gari lao, na muda fulani hata wao wenyewe walikuwa wanakuja kutusaidia. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa hatuna wale wanaoweza kubeba mawe, kwa hiyo walikuwa wanakuja baadhi ya watu. Lakini pia katika kutengeneza miundombinu ya shule hasa barabara, mwaka 2013 walikuja kutengenezea miundombinu ya barabara. Kwa hiyo unaweza kuona kama mlivyotokea hapa zahanati kutoka kijijini mpaka zahanati mpaka hapa kwetu kuzunguka mpaka kwenye nyumba ya mkuu wa shule mpaka kule hostel. Kwa hiyo walisembua wao kwa kutumia greda lao. Kwa hiyo bila kuchangia hela ya aina yoyote sisi kama wananchi pamoja na sisi watumishi. Lakini jambo lingine kwamba waliweza kukarabati viwanja hivyo mpira mnavyoviona, vyote walitengeneza wao kwa nguvu zao. Kwa hiyo wamefanya mambo mengi, wameweza kuwa na ushirikiano na sisi, hata sisi pia tumekuwa na ushirikiano na wao baada ya wao kuonyesha kwamba wana ushirikiano wa jirani sana. Pale tunapokuwa tuna shida wao wanaitikia kwa haraka sana. Kwa hiyo na sisi hatuna budi hata kulinda hii misitu ya kwao kwa njia ya kutoa taarifa kama kuna watu wanavamia au watu wanakwenda wanavuna au kuna moto na kadhalika. Lakini sio hilo tu, kwamba panapotokea janga la aina yoyote, kwa kuwa sisi tuko jirani na wao, napotokea janga lolote hasa la moto, mwaka 2015 ilitokea janga la moto hapa shuleni maeneo ya miti yetu hapa. Kwa hiyo miti kama eka kama 5 iliungua.
Lakini ingeungua zaidi, lakini mara alipopewa taarifa walikuja mara moja na ndio waliotusaidia kuzima. Lakini sisi tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha, wala hata watoto sisi tunatumia majani tu ya miti. Kwa hiyo unakata jani la miti ndio unaenda ku. Lakini baada ya kupata taarifa kwa kweli walifanya haraka, wakaja na vifaa kama vile vya maji, yale manani ya kubeba nyuma, matenki, naita nini, kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa haraka sana waliweza kufanya hivyo, lakini walikuwa na vifaa vingine ambavyo hata wao walitutrain namna ya kuweza kuitumia yale mavifaa ya kama yametengenezwa na mipira ya matairi ya gari. Sasa yale kwa sisi hatuna, lakini pia tulipata elimu kubwa kwao. Kwa hiyo mwaka huu 2016 katika bajeti yetu tulisema ni lazima kwa namna yoyote ile yale madudu angalau tuwe nayo, yale tuwe nayo yasiyopungua 50 kwa hapa shuleni, kwa sababu moto mara nyingi sana unajitokeza hapa, na hata hivyo imeunguza mpaka miti ya wananchi. Kwa hiyo wananchi kwa haraka walishindwa kuzima hata kama tuko wengi, kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo nafikiri kwa asilimia kubwa sana hao watu wanatusaidia na wakati wote wako tayari kutusaidia. Kwa mfano juzi tumeenda tumeomba gari liweze kutusaidia kwenda kwa ajili ya tour. Kwa hiyo wakasema gari letu likiwa na nafasi basi tunaweza kuwajulisha ili na nyinyi muweze kupanga safari yenu ya kwenda Ruaha. Tulikuwa tuna mpango wa kwenda Ruaha. Kwa hiyo 2016 ndio tumepanga hiyo. Kwa hiyo najua wazi kwamba meneja anaweza kusaidia usafiri, na kwa kweli amekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hiyo makubwa sana ambayo ameyafanya hapa ni hilo, lakini kubwa zaidi meneja wetu amemruhusu mmoja wa wafanyakazi wake kukubali kuwa mwenyekiti wa bodi katika shule yetu. Kwa hiyo hili ni jambo moja ambalo ni zuri na nafikiri kwamba moja ya msukumo mkubwa ambao unajitokeza katika shirika hili la serikali ni kwamba mwenyekiti wetu amekuwa ni kipaumbele sana kwenda kutusaidia, kutuombea vitu kama hivi ambavyo vimefanyika. Lakini nafikiri hata walimu wetu bado kuna ndugu zao na kuna watoto wengine ambao wako hapa wanasoma kwa ajili ya wazazi, yani wanasoma wanasaidiwa kwa njia ya misitu, kwa maana ya kupewa ajira. Ajira wanafanya za muda mfupi ambazo sasa watoto wanaweza kusaidiwa kwa maana ya kupewa mahitaji mbalimbali kama uniform, daftari na nini na kadhalika. Kwa hiyo eneo langu hili hata wakati ule kabla ya michango kufutwa ilikuwa inasaidia kwa 100%. Kwa hiyo hapakuwa na bugudha za aina yote. Kwa hiyo ni mchango mkubwa na tosha kabisa kwamba wazazi hawakusumbua katika kuchangia michango hiyo kwa sababu ya kuwepo kwa misitu na kujua kwamba eneo hili ni muhimu kwao, kwa hiyo kuwachukua wananchi kufanya kazi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo hata watoto yatima hapo unaweza kuona kwamba wanapata kwa namna hii au nyingine misaada kutoka wazazi wengine, kwa sababu ni eneo kubwa ambalo lilichukua muda mrefu sana kuvunwa miti kabla serikali haijapanga utaratibu ule wa kuhamisha zile mashine. Walikaa zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo watoto wengi, wazazi wengi waliathirika kwa maradhi mbalimbali, kwa sababu walipasua mbao kwa muda mrefu mno, ukilinganisha na sasa hivi kwamba wanahama, wanakaa just 2 months or 3 months wanaondoka. Kwa hiyo watoto wengi ni yatima. Kwa hiyo misitu inasaidia kwa namna hiyo nyingine, na kwa sababu wengine wanakuwa na biashara kwa njia hiyo, kwa hiyo wanafanya kazi kule.
Haya hapa matunda haya tunatoa kule polini. Yaani tukifika kule tunaokota, tunaanzia asubuhi, tumetoka nyumbani, tumetoka saa 11. Tulipotoka saa 11 kule nyumbani, tulifika hapa tumeshuka na benzi, tukaondoka tukaenda msituni. Tulipofika msituni tukaokota haya matunda, ndio tukayaleta hapa. Tukitoa hapa tunapeleka kule kwa mteja, mteja ananunua kwa shilingi 3,000 debe moja.
Misitu hutoa mazao mbalimbali ambayo biashara zake husimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu ikiwemo magogo, mbao, dawa za asili, asali, nta, gundi, maziwa ya nyuki na kadhalika.
Ule msitu kwa kweli, ule msitu unatusaidia sana. Tena hausaidii mtu mmoja, unatusaidia watu wengi. Kwa sababu yani kama kazi ya misitu hiyo, huwa inakuwa labda saa zingine wanachagua watu, saa zingine hawachagui watu, tunaenda kwa pamoja. Lakini sasa hivi kazi ya msitu imesimama, tukaamua twende kwenye matunda huko polini. Tunaondoka asubuhi, tunarudi kama muda kama saa hizi sijui saa 6, sijui saa ngapi, saa 8 sijui, ndio tunarudi. Tunakuta matunda kiasi cha kupata tunapata debe 4. Kama umejitwisha kichwani unapata debe 4. Kama hujajitwisha kichwani nimekuchukulia bodaboda, naweza hata kuchukua debe 6. Kwa hiyo kinichukulia bodaboda pale, nafika pale napeleka kwenye gari, naletea mpaka hapa. Nikifika hapa nauza, napata kahela, naondoka naenda nyumbani.
Na debe moja unauza shilingi ngapi?
Debe moja nauza kwa 3,000.
3,000. Na kwa wiki una uwezo wa kukusanya madebe mangapi?
Kwa wiki naweza hata kukusanya roba 3 au 4 au 5.
Hiyo roba moja inakuwa na debe ngapi?
Debe moja inakuwa na roba 10.
Debe 10. Kwa hiyo debe 10 maana yake mara 3,000 shilingi 30,000. Hilo unaweza ukalijaza kwa siku moja.
Ikiwa inanichukulia boda boda.
Aha.
Ila ikiwa ikuchukulia boda boda kwa uwezo wa kubeba hatuwezi, kama mlivyotuona kubeba debe 3, debe mwingine debe 4, kila mtu anabeba anavyoweza.
Je, ni watu wengi wanaenda kuokota au ni nyie wachache tu labda?
Yaani sisi tunaenda kuokota ni wengi. Hadi sasa hivi yani hapa mjakuta, mngekuta hiki kituo kimejaa watu, kule unakuta wamejaa watu. Yaani wote kwa tunakuja kufanya kazi hiyo kwa sababu tunakuwa hatuna ajira huko nyumbani na kazi ya misitu sasa hizi imesimama. Ndio tunaenda kwenye matunda, ndio hivi sasa hivi tunarudi.
Na wanaookota ni wanawake tu au pamoja na wanaume?
Hata wanaume wapo. Hata wanaume wote tumewaacha pale. Watu wengi tu tupata wanaume hata wanawake. Kila mtu anayeona amekosa hela anaenda kuokota matunda.
Na soko lenu nani hasa anayenunua?
Anayenunua ni Fred Luvena. Ni Fred Luvena na yupo pale na Mama Jeremia.
Aha. Wao wanapeleka wapi?
Hao wanapeleka Dar es Salaam, kuna wateja wao wanawatumia hela. Zamani walikuwa wanakuja wenyewe. Ila walivyoona simu zimekuja, wanamtumia simu kwamba bwana nitumie matunda niletee Arusha. Kama huyu hapa mara nyingi anapeleka matunda Arusha. Ila yule kule mara nyingi naye anapeleka Dar es Salaam. Ila wanatoka hapo huu mzigo na Ushangi wanaopeleka Mafinga, Mafinga huko tena wanapeleka Dar es Salaam.
Aha. Pamoja na hizo faida za msitu wa Sawiri, tumeona ajira, alafu kuokota matunda. Je, msitu wa Sawiri kuna mambo mengine ambayo imesaidia katika kijiji chenu?
Mambo mengine.
Nini misaada gani mingine ambapo misitu imesaidia sana hapo kijijini kwenu?
Misitu nayo huwa inatusaidia kwa sababu serikali ikishasema tu wenyewe nao kidogo angalau wanatoa. Pale tumejenga sasa hivi ofisi inatusaidia hiyo hiyo misitu nayo. Tumejenga hospitali inatusaidia nayo hiyo hiyo misitu. Nayo huwa inatusaidia sana.
Barabara. Barabara hawatengenezee kwenda kule kijijini ofisini?
Kule babani huwa inakuja kila mwaka, inakuja gereda, linapeleka mpaka shuleni mpaka pale hospitali. Alafu napeleka mpaka bondeni tena. Barabara kule ni nzuri.
Aha. Wewe unakutana na changamoto gani sasa?
Kule polini? Kule polini si wanyama wengine hawapo zaidi ya nyoka.
Nyoka aina gani hao? Aina gani ya nyoka ambao ni hatari?
Nyoka hatari ni aina hii ya manyasi haya. Ila nyoka mweusi sio hatari sana. Yaani yule huwa ang'ati mara kwa kuna nyoka kama hawa ndio wanang'ata sana. Kwa hiyo wakikung'ata unaweza ukafa kabisa. Lakini sisi kule kinachotuokoa tunavaa gumboot. Tunavaa socks, tunavaa na gumboot. Ndio nyoka hawezi kung'ata. Hata ukimkuta unaweza kumwahi yeye kumpiga.
Una ushauri gani ambao unatoa sasa serikalini kuwakilisha wakina mama na wakazi wa hapa, wa baba? Ushauri gani au unaiambiaje serikali? Unaomba nini?
Serikali? Kwa kweli mimi naomba tu maji. Kwa Sababu maji hapa Mwongozo tunahangaika sana maji.
Aha.
Yaani maji tunahangaika sana. Yaani hata sasa hivi ukienda hivi mkaanza kutoka mtoni mtulete mpaka pale, yaani utatuonea kwa kweli huruma. Hata hapa, hata huyu bibi huyu naye anatoka mtoni huko. Hata mkisema twende nyinyi mtashangaa saa hizi. Ni mbali.
Basi tunakushukuru sana, tusikuchoshe sana, uendelee na shughuli za ujenzi wa kanisa.
Ndio. Asante.
Baadhi ya misitu iliyohifadhiwa na isiyohifadhiwa inaendelea kuvamiwa kwa ajili ya kilimo, malisho ya mifugo, makazi, uvunaji holela wa mazao mbalimbali, uchimbaji wa madini isiyojali hifadhi ya mazingira na uchomaji moto.
Mimi naitwa MG 51 63 93 John Sylvester Kindi, na shughuli yangu maalumu ni ulinzi katika pori hili la Morogoro. Kazi zetu ni nzuri, si nzuri sana, kutokana na mazingira tunayofanyia kazi yana ugumu wake, kama jinsi ulivyonikuta nilivyovaa hivi. Basi napokuwa porini sitambuliki kwamba mimi ni askari. Hiyo ni moja ya ugumu wa kazi. Pia pori hili tumeanza kulifanyia kazi, lilikuwa katika hali mbaya sana, lakini mpaka kufikia kipindi hiki pori hili linaanza kurudi vizuri kwenye hadhi yake. Sasa vitendea kazi vinakuwa havijakamilika, kama silaha hatuna, tunapambana na wafugaji. Basi katika hali hiyo ambayo tunapambana nayo ni hiyo, kama nilivyoongea kwamba wafugaji wengine ni jeuri, hawataki kufuata maelekezo. Tumefanya operesheni kuwahamisha, wamehama, lakini kuna baadhi ya kipande kipo kidogo ambako ni mpaka wa pori hili na Supadoru na kijiji cha Wame Sokoine. Sasa wale wafugaji wamekatili tena, wamebidi kurudi tena katika makao yale ambayo tulikuwa tumeshawahamisha. Na ni wale wale wafugaji wa maeneo hayo ndio wanaingia tena ndani ya msitu huu na kuanza kufanya malisho ya wanyama wao. Changamoto zingine ambazo tunapambana nazo ni kama nilivyosema mwanzo kabisa, mavazi yaya ya kutendea kazi hatuna. Pia kipindi hiki cha masika tulikuwa tunapata shida, hasa usafiri. Usafiri, unajua tunatumia usafiri wetu binafsi, hatujapata usafiri kutoka katika ofisi ya misitu kulingana labda na fungu hayajatosheleza kwa maelezo ambayo tumepewa na manager. Kwa hiyo inabidi ili tufanye kazi inabidi tutumie usafiri wetu. Mwanzo kabisa tulipoanza kazi kidogo walikuwa wanatuwezesha mafuta, lakini imefikia kipindi bajeti ilivyobana hata mafuta tukawa hatuwezeshwi, tukawa tunajibana sisi, ile posho ndogo tunayoipata ya mshahara basi inabidi sisi tuigawe tuingize kwenye matumizi ya usafiri. Na pori hili ni kubwa, na pia sisi tuko ni watatu tu. Kwa hiyo katika pori hili kidogo linatuzidi nguvu. Kwa hiyo ombi letu lilikuwa kwamba ikiwezekana tungeongezewa hata askari wengine wawili au watatu ili angalau tuweze kusaidiana kazi hii. Na tukifanikisha kupata usafiri mzuri ambao tunajua kabisa unatosha, tunaweza tukafanya kazi nzuri zaidi. Kwa kweli mafanikio yameonekana. Kwanza msitu umeanza kurudi katika hali yake. Pia wahalifu kama wakata mkaa, wachimbaji wa mchanga, wakataji wa kuni wamepungua sana sasa hivi. Kama wapo basi ni sehemu ambazo ndogo, kama nilivyosemea, ni kulingana na uchache wetu na ufinyu wa usafiri, inakuwa sehemu zingine si rahisi kuzifikia mara kwa mara. Inawezekana kule wakauko, lakini kwa mzunguko tunayojitahidi kuufanya, huo uhalifu kwa kweli umepungua ni kwa asilimia kubwa zaidi. Ushauri wangu kwa serikali na kwa idara ambayo imetuweka katika kazi hii ni kwamba itujali, ituone kwamba tunastahili kupata vitendea kazi vya kutosheleza. Pia posho inapofikia basi mwisho wa mwezi tupate kwa wakati unaofaa. Swala la posho kwa kweli linalo ni tatizo kubwa vile vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ushauri huo kwamba vitu kama hivyo tuandaliwe usafiri, tuwe na usafiri mzuri, na usafiri huo tutakaopata basi ili ukamilike, manake kuwa na mafuta na pia Naiomba serikali iweze kutuangalia, tubadilike, tusionekane kama raia. Napokuwa porini huku nakutana na mhalifu, basi anajua kwamba amekutana na mtu wa kawaida tu, mtu wake. Lakini ikiwa na mavazi rasmi yanayoelekea, basi atajua kwamba nimekumbana na mtu ambaye yuko kazini. Hii tunafanyia uzoefu wa kazi tunaijua, lakini vinginevyo tusingeweza kufanya kazi.